الأحرار جرحك نازف، فكأن هذا النزف من شرياني.
Karibu katika kipindi Tamko la Haki, naye Sheikh Ashbal Karama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala fi al-Qur'ani al-Karim, inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nisa aya 103 asema, inna as-salata, hakika ya swala, kanat 'ala al-mu'minina, kanat 'ala al-mu'minina, kwa wenye kuamini ni kitaban mawquta. Kitaban ay shay'an maktuban alayhim wajiban hatman, ni jambo ambalo wamelazimishwa, ni wajib na ni faradhi kwa wao. Tena mawqutan ay lahu awqatun yajibu bidukhuliha, ni jambo lililowekewa nyakati ambao huwalazimu kuswali wakati huo unapoingia. Na nyakati hizo ni kama tulivyoelekezwa na dalili za kisheria kutokamana na kitabu na sunna. Dalili kutoka Al-Qur'anul Karim ni kauli yake Allah Ta'ala katika surati Al-Isra aya 78, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Aqimis salata ay al-mafrudhata, simamisha swala ulizofaradhishiwa. Na kusimamisha ni kwa kutunga sharuti na nguzo zake. Liduluki shamsi ay lizawaliha an kabadi sama, kule kupinduka jua kutoka utosini. Na muda huu hujumuisha swala ya adhuhuri na swala ya alasiri. Ila ghasaqi llaili wa huwa dhalamuhu, mpaka giza la usiku litakapoingia. Na muda huu hukusanya swala ya magharibi na swala ya isha. Wa Qur'an alfajri ay ila salati alfajri, na kisomo cha Qur'ani katika swala ya alfajiri. Ama dalili ya nyakati za swala tano kutokamana na sunna ni hadithi iliyopokewa na At-Tirmidhi inaosimuliwa na Ibnu Abbas radhiallahu anhuma. Mtume rehma na amani zimfikie asema, amani ay inna Jibrila alayhi salam salla imaman bin nabiyyi yaumaini, kwa Jibril alayhi salam alimswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku mbili nyakati zote tano. Hadithi hii ni ndefu, ikadondoa kila wakati wa swala hizo tano, namna alivyomswalisha siku ya kwanza na wakati wake, na siku ya pili na nyakati zake. Mwisho akamwambia, faqala ya Muhammad, ewe Muhammad, hadha waqtul anbiyai min qablik, hizi ndizo nyakati za manabii kabla yako. Walwaqtu fima baina hadhaini alwaqtaini, na nyakati za hizi swala ni kati ya hizi nyakati mbili. Ai inna waqta kulli salatin ma baina awwali waqtiha kama bayyanahu fil yawmi alawwali, hakika wakati wa kila swala ni kati ya wakati wa mwanzo unapoingia kama alivyoibainisha katika swala ya siku ya mwanzo alipomswalisha Mtume. Wa baina akhiri waqtiha kama bayyanahu fil yawmi thani, na baina ya mwisho wa wakati wake kama alivyombainishia pale alipomswalisha siku ya pili. Bimaana siku ya kwanza alimswalisha wakati ulipoingia, na siku ya pili alimswalisha wakati unapomalizika. Fasalatu fi awwalihi wa wasatihi wa akhirihi, swala ya juzu kuswaliwa mwanzo wakati unapoingia na katikati yake na mwisho wake. Hapa ni muhimu tuelezane kuwa kwa mujibu Ya madhhab ya Imam Shafi rahimahullah amefadhilisha waumini kuswali swala mwanzo wakati unapoingia, akitegemea hadithi iliyopokewa na Tabrani inaosimuliwa na Ummi Farwata binti Abi Kuhafa asema, suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayu a'mali afdalu, ni amali ipi bora? Qala as-salatu li awwali waqtiha, kuswali mwanzo wa wakati unapoingia. Msikilizaji mpendwa, miongoni mwa swala hizi tano za faradhi, leo tutaiangazia pakubwa swala ya alfajiri, ambao pia huitwa swalatu subhi, ambao ni nzito kwa wanafiki, kama ilivyopokea Muslim kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, inna athqala salatin ala almunafiqina salatu lishai wa salatu lfajri, hakika swala iliyo nzito sana kwa wanafiki ni swala ya ishai na swala ya alfajiri. Kwa nini? Lighalabatil kasali fihima, kwa sababu uvivu huzidi katika wakati kama huu, nao ni swala ya ishai na alfajiri. Ndio maana muadhini katika swala alfajiri husema as-salatu khairum minan naum, maanake halumu waqumu min furushikum, ndooni na musimame muinuke kutoka tandiko zenu. Hili ni mosi. Pili, hii ni bayanun anna salata afdalu minan naumi lima fiha min al-ajri wa thawab, kwa swala ni bora kuliko kulala kwa yaliyomo katika swala ile, katika ujira na thawabu. Tatu, kuna amri bil mubadarati ila salati, kufanya haraka na kuinuka kwenda kuswali. Kisha Mtume rehma na amani zimfikie akasema, walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangejua malipo na ujira zilizomo katika swala hizo mbili, la atauhuma walau habwa. Katika riwaya Abu Daud, walau habwan ala rukabi, ikazidi, wangezijilia mbio hata kama kutambaa kwa magoti au kusota kwa makalio. Kwa hivyo atakayeziswali swala hizi, nazo ni swala ya Isha na alfajiri, fadhila yake ni kuwa hutakaswa na unafiki, na hii ndiyo fadhila ya kwanza ya mwenye kuswali swala alfajiri. Msikilizaji mpendwa, turegee katika aya niliyotangulia kuisoma iliyo katika surati al-Isra aya 78, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl. Nikabakisha kipande cha mwisho ambacho ndani yake kuna fadhila ya pili. Kipande hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, hakika kisomo cha Qur'ani katika swala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa. Ai yashhaduhu malaikatu llaili wan nahar, hushuhudiwa na malaika walioshika zamu usiku na mtana. Yanzilu haulai wa yas'adu haula, wale wa mtana hushuka na wale wa usiku hupanda, lakini hukutana katika swala alfajiri. Fahuwa fi akhiri diwani leili, katika rejista ya matendo yako ni amali ya mwisho iliyoandikwa ya usiku. Wa awali diwani nahari, na rejista ya mchana ni amal ya kwanza kuandikwa, kama walivyopokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, yataaqabuna fikum malaikatun billayli wa malaikatun binnahari ila akhiri alhadith.
Wanapokezana zamu malaika wa usiku na malaika wa mchana. Fadhila ya tatu, mwenye kudumu kuswali swala alfajiri huanza siku yake kwa uchangamfu na mudi nzuri, kama alivyopokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwa Mtume, rehma na amani zimfikie, asema yahqidu shaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum, shetani hufunga, yaqidu ay yashuddu, na shetani imma ni Iblisi ama wafuasi wake katika majini. Ala kafiyati ra'si ahadikum, nyuma ya kitwa cha mmoja wenu. Idha huwa nam, wakati anapolala hufunga thalatha uqadin, mafundo matatu. Muradi wake ni uqadal kasali, mafundo ya uvivu. Na huku kufunga ni istiara kwa ushawishi wa shetani na kumpendekezea yeye kulala. Yadhribu ala kulli uqdatin alayka laylun tawilun farqud, kila anapofunga fundo husema lala usiku mrefu siinuke. Fa in istayqadha fadhakara Allaha injallat uqdatun, akiinuka na akaleta adhkari za kuinuka, nao ni alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur, hufunguka fundo moja. Fa in tawaddaa injallat uqdatun, akitawadha fundo la pili hufunguka. Fa in salla injallat uqdatun, hufunguka fundo la tatu baada ya kuswali swala ya asubuhi. Yatudhihirikia kuwa mafundo haya hufunguka mwanzo kwa dua ya kuinuka, pili kutawadha, tatu kuswali swala ya asubuhi. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, huinuka hali ya kuwa ni mchangamfu, very energetic, active, tayyiban nafs, ana mudi nzuri. Wa illa, ikiwa hazikufunguka, bimaana hakusoma dua ya kuinuka, hakutawadha wala hakuswali swala ya asubuhi, huyu huinuka khabithan nafsi, ay mahzuna alqalbi kathira alhammi mutahayyiran fi amrihi, huinuka moyo una huzuni, ana hamu nyingi, anchanganyikiwa, hajui aanze vipi. Ndio utaona mtu ameinuka kwamba leo ninainuka mudi yangu ni mbaya, na maana mafundo ya ibilisi hayajafunguka. Tena kaslana, huinuka ni mvivu, mambo yake mazito hayafanyiki kwa sababu amefungwa na mafundo ya ibilisi na amekaa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya nne ya mwenye kuswali swala alfajiri, hupata hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Muslim inaosimuliwa na Jundub radhiallahu anhu, Mtume rehma na amani zimfikie asema, man salla salata subhi, atakayeswali swala ya asubuhi akatimiza sharuti na nguzo, akaiswali kwa ikhlasi, fahuwa fi dhimmatillah, yuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu, yuko katika ahadi na hifdhi ya Mwenyezi Mungu duniani na akhera. Fadhila ya tano ya mwenye kuswali swala alfajiri, hutiwa peponi na huepushwa na moto. Hadithi ambayo muttafaqun alayhi inaosimuliwa na Abi Musa radhiallahu anhu, Mtume rehma na amani zimfikie asema, man salla albardaini dakhala aljanna, atakayeswali albardaini, swala ya jioni na asubuhi. Kwa nini zimeitwa albardaini? Libaradil hawai fihima, kwa kule hewa kuburudika, ukikompea na swala ya adhuhuri na alasiri. Ya ishai na alfajiri utaona kuna ubaridi. Pili, ndizo swala mbili ambazo zimeshika sehemu ya siku moja. Ama dalili ya kuepushwa na moto ni hadithi iliyopokewa na Muslim inaosimuliwa na Umarata bin Rubai'ata, asema nimemsikia Mtume rehma na amani zimfikie akisema, lan yalija nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, yani alfajra wal asra. Lan yalija ay lan yadkhula, hatoingia peponi yeyote yule atakayeswali kabla jua kuchomoza, yani alfajiri, na kabla jua kutwa, yani swala ya alasiri. Fadhila ya sita ya anayeswali swala alfajiri ni thawabu zilizo kubwa mno. Hadithi iliyopokewa na Muslim inaosimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume rehma na amani zimfikie asema, rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, atakayeswali raka mbili za sunna za kabla ya swala alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivomo, khairati, neema, utajiri. Sasa ikiwa malipo ya sunna ya kabla alfajiri ni hivi, je, swala yenyewe alfajiri ambayo ni faradhi? Katika hadithi al-Qudsi iliyopokewa na al-Bukhari inaosimuliwa na Abu Hurairah radhiallahu anhu, Mtume rehma na amani zimfikie asema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama taqarraba ilayya 'abdin bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, hatojikurubisha mja wangu kwangu mimi kwa kitu kinachopendekeza zaidi kwangu kama kujikurubisha na faradhi. Kwa hivyo ni aula faradhi ya alfajiri kuwa ni malipo makubwa kuliko ya rakaataini ya sunna kabla yake. Fadhila ya saba ya anaiswali swala alfajiri ni kupewa nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Amepokea Abu Daud an Buraidat al-Aslami radhiallahu anhu kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, bashiril mashaina, almashaina jam'ul mashai, wape bishara wanaotembea, fi dhulami, katika giza, ila almasajidi, kwenda msikitini kwa ajili ya swala ya ishai na alfajiri. Wape bishara ambao ni habari njema. Habari njema hiyo ni ipi? Binuri tami yauma alqiyama, kwa nuru itakaomeremeta katika nyuso zao iliyotimia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hali zao zitakavyokuwa siku hiyo katika surati Tahrimi aya 8, asema nuruhum yas'a baina aidihim wa biaimanihim, waumini nuru zao zitaangaza mbele na nyuma yao na upande wa kulia wao wanapopita kwenye sirat. Yaquluna rabbana atmim lana nurana, watasema ewe Mola wetu tutimizie nuru zetu, waghfir lana, na utusamehe madhambi yetu, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe kwa kila jambo ni mweza. Hali hii itakuwa tofauti na wanafiki watakaokuwa kwenye giza na watawaambia waumini, Surati Al-Hadid aya 13, undhuruna naktabis min nurikum, tungojeni tujiangaze na miangaza ya nuru zenu. Watajibiwa kwa stihizai, regeeni duniani mukaulete huo mwangaza, ilhali kuregea ni muhali. Malipo haya ni fauka ya yale malipo ya swala ya jamaa aliyosema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie katika hadithi iliyopokewa na Muslim na kusimuliwa na Ibn Umar radhiallahu anhuma, salatul jamaati afdalu min salati lfadhi, swala ya jamaa ni bora kuliko anayeswali munfaridan peke yake, bi 27 darajatan, Malipo yake na ujira wake ni times 27. Kwa hivyo hapa tudhihirikia kuwa jamaa ya alfajiri ni jamaa iliyo bora zaidi. Msikilizaji mpendwa, kuna uzindushi muhimu sana juu ya ubaya wa kukosa kuiswali swala alfajiri kwa wakati wake. Katika hadithi muttafaqun alayhi inaosimuliwa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, asema dhukira inda nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun faqila lahu ma zala naiman hatta asbaha, alitajwa mtu mbele ya Mtume, rehma na amani zimfikie, akaambiwa huyu amelala na anapolala hulala paka akipambaukiwa jua lishachomoza, wakati huo ndo huinuka yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema dhalika rajulun bala shaitanu fi udhunihi, huyo ni mtu amekojolewa na shetani katika sikio lake. Leo watu hukesha usiku kucha, kinachoshughulisha ni social media, mpaka mwisho huitwa late sleepers. Hawa ni watu wa kuchelewa kulala. Kwa wao ni kawaida kukesha na ni kawaida kukosa swala ya alfajiri kwa wakati wake. Haiwi ni udhuru. Shida si usingizi, shida ni kuinuka. Amepokea Muslim an Abi Qatada radhiyallahu anhu, kwa Mtume rehma na amani zimfikie, asema laisa fi naumi tafritun wa innama tafritu fil yaqadhati, kosa na shida si katika usingizi, kosa na shida ni katika kuinuka. Ukilala mapema utainuka mapema, ukichelewa kulala utachelewa kuinuka. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo wake, kama anavyotuhadithia Bi Aisha radhiyallahu anha katika athari iliyopokewa na Ibn Majah, asema manama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabla al-ishai wala samara ba'daha, Mtume rehma na amani zimfikie hajalala kabla ya swala ya Isha, bali akitukia kulala kabla ya swala ya Isha, wala hakupiga gumzo na story, iwe kati ya watu moja kwa moja au iwe kupitia platform za social media. Ndugu zangu Waislamu, tujipangie maisha yetu, tusikose swala zetu, tutunge ili tupate fadhila tulizowekewa na Mola wetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barul karim.
الأبطال فيك أشاوس باعوا النفوس لخالق الأكوان. يا غزة الأحرار.
Umekuwa.